Ni watakie Watanzania wote heri ya sikukuu yetu ya uhuru. Kama tunavyotambua kwamba leo tarehe 9 Disemba ni siku ambayo nchi yetu wakati huo ikijulikana kama Tanganyika ilipata uhuru, yaani Tanzania bara. Na hapa tulipo tuko maeneo ya Tegeta ndani ya mtaa wa Wazo, kata ya Wazo, jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi leo wakazi wa mtaa wa Wazo na kata ya Wazo kwa ujumla tumeamua kusherehekea sikukuu yetu ya uhuru kwa kufanya kazi ya usafi. Kama tunavyoelewa uhuru na kazi. Na sisi tumeamua kuienzi kauli mbiu hii ya waasisi wetu wa taifa letu Mwalimu Nyerere na wapigania uhuru ya kwamba uhuru ni kazi. Na sisi leo tumeamua kufanya kazi ya usafi kama tunavyoona, kusafisha mtaro huu na maeneo yote ya jirani ya biashara. Na hii ndiyo utakuwa mwendelezo wa maeneo yote ndani ya mitaa yote kata ya Wazo. Tutashughulika na uchafu na kuhakikisha kwamba kila mwananchi kuanzia nyumbani kwake anakoishi na maeneo yote ya jirani, maeneo ya masoko, maeneo ya umma yanafanyiwa usafi. Mamia swala hili la usafi ndani ya kata yangu ya Wazo, kuhakikisha kwamba kila mwananchi ndani ya kata ya Wazo anawajibika kufanya usafi, na yeyote yule ambaye atashiriki shughuli za usafi tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Tunataka kuiona Wazo ikiwa safi, Wazo iwe na mfano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ya kwamba ukifika Wazo, ukifika Tegeta, ukifika maeneo yote ndani ya kata ya Wazo yako safi. Nimeshirikiana vizuri na mwenyekiti wangu wa mtaa wa Wazo, ndugu yangu Mashauri, pamoja na mwenyekiti wangu wa ushirikiano mkubwa tulionao kama chama na serikali kuhakikisha ya kwamba tunatatua kero mbalimbali tulizonazo na kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za maendeleo na kutatua changamoto tulionayo. Kama mnavyoona wananchi hao wote wamejitolea, hawajalipwa na mtu, wamejitolea bure kufanya usafi. Huu ni uzalendo wa hali ya juu. Ndugu zangu, hongereni sana na kufanya usafi.
Manyama oye! Safi!
Safi!
Wazo safi!
Safi! Ndugu zangu, swala la usafi, swala la usafi ni maisha yetu. Kipindupindu ni aibu, magonjwa ya tumbo kwa sababu ya uchafu ni aibu. Safi na inakuwa mfano. Asanteni sana, naombeni tuendelee na ushirikiano huu, na kwa kweli kila Jumamosi tutakuwa na operation. Leo tumeifanya kwa sababu ni siku ya uhuru, lakini kila Jumamosi tutakuwa na operation ya usafi kata nzima ya Wazo. Nawashukuruni sana na hongereni, tuendelee na kuchapa kazi kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Asanteni sana. Basi na mwenyekiti ataongea kuelezea hali ya mtaa wake.
Mtaa wa Wazo kuna mkusanyiko wa watu mbalimbali wanaotoka sehemu mbalimbali, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, mimi naitwa Mashauri wa serikali ya mtaa wa Wazo. Tumeazimia siku ya leo ya uhuru kwa ajili ya kuungana pamoja na Mheshimiwa Rais kama alivyo yake. Sisi tumejiongeza kuamua kufanya usafi pamoja na wafanyabiashara mbalimbali, wakina mama na vijana ambao wanaofanya biashara katika mtaa wa Wazo na wasiokuwa na chama. Tumeungana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtaa wa Wazo uchafu tena basi, maana uchafu ndio mwendelezo wa kipindupindu. Tunawaomba sasa wanawazo tushirikiane kwa pamoja kuwabaini na kuwafichua wale watu ambao wanaotupa uchafu kwenye mfereji au kwenye mtaro huu unaoelekea mto Tegeta, ili tuepukane na magonjwa ambayo yanayosababishwa na kipindupindu au ugonjwa mwingine wa maradhi na kuhara na kadhalika. Nawaomba sana kwa wananchi wote ambao wanaokaa kando kando na mfereji huu waulinde, maana peke yake mwenyekiti au viongozi wengine huwezi ukatosha bila kushirikiana na wenyeviti, bila kushirikiana na vijana, bila kushirikiana na wafanyabiashara mbalimbali wanao wachache. Na imani kwamba wananchi watakuwa wamenielewa. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu wa chama naye aseme kwa niaba ya chama ili waone kazi iliyofanywa kwa leo tulivyoungana na mheshimiwa diwani.
Kisha mtaa wa Wazo unakuwa ni safi kwa hali yoyote. Wananchi na wanachama wote wa CCM kwenye mtaa wa Wazo tuhakikishe tunajitoa kila mara kama walivyosema viongozi wetu wa wilaya na serikali, kila mara, kila Jumamosi tujitokeze kwa ajili ya usafi eneo hili. Asanteni sana mliojitokeza leo, asante sana. Mungu awabariki. Karibuni sana.
Niaba ya wafanyabiashara wadogo, ninachowaomba hasa kwa swala la usafi, watu wamekuwa wazembe. Kwa hiyo tunapoitisha usafi, watu wengine wanakuwa wakaidi, kuna wengine waelewa. Kwa hiyo ikifika kipindi inabidi tufuate sheria, watu tusije kulaumiana. Kwa hiyo tunaombeni, tunapotangaza usafi, watu wale wako tayari wajitoe kwa moyo, ili mazingira tunayofanyia usafi tuwe kwenye hali ya usalama. Kwa hiyo langu ni hilo, naombeni wafanyabiashara tusidharauliane.
Tanga, Tegeta. Wakina mama wa Tegeta, wafanyabiashara wadogo wadogo wako makini sana kufanya usafi kila Jumamosi.
Kwa siku kama ya leo ni muhimu sana kwa sababu tumejumuika na watu tofauti tofauti. Kwa niaba ya kina mama, tuhimizane kufanya usafi. Usafi ni muhimu kuanzia majumbani kwetu. Sasa hivi kuna maradhi haya ya kipindupindu. Yaani bila mazingira kuwa masafi, mazingira machafu ni rahisi sana kupata maradhi ya maambukizi kama mlipuko kama kipindupindu. Sisi kina mama Tegeta tuko vizuri. Tuko vizuri sana kwa kufanya usafi mpaka majumbani mwetu. Yaani huu mtaro sio leo tu, ni hili zoezi ni endelevu, huwa tunalifanya kila Jumamosi. Akina mama oye!
Nafikiri viongozi wote wamezungumza na wamesikika vizuri kabisa, wakihimiza swala zima la usafi wa mazingira. Na mimi kama katibu wa kamati ya afya na mazingira, ni wajibu wangu kusikiliza viongozi wangu nini wananiagiza na nini nitekeleze. Nami niwaambie wananchi wenzangu kwamba haya yaliyofanywa kama mfano kwa huku barabarani waelewe kwamba ni mwendelezo huko mtaa mzima. Kwa ni vyema tukawa makini kwenye swala zima la usafi wa mazingira, then pale tutakapochukuliana hatua za kisheria kwa ajili ya ukiukwaji wa haya yaliyosemwa, isije ikawa tabu kubwa sana kwao. Mimi sina mbwembwe nyingi sana. Asanteni sana.